Tunataka tumuuze Mzize au Mzize anataka kuondoka.
Ndio.
Kwanza tuiweke vizuri. Mzize hajalazimisha kuondoka Young Africans.
Okay.
Wote mnafuatilia situation ya Alexander Isak na Newcastle.
Yeah, na Newcastle au Yoane Wissa na Brentford.
Ni scenario tofauti. Yes. Mzize hajatufata kutuambia bwana, mimi nataka kuondoka Yanga.
Ndio.
Na mchezaji anapotaka kuondoka kuna factor nyingi nyuma yake. Either ni maslahi kapata makubwa na force kuondoka, either ni platform nyingine ni kubwa zaidi kaipata anataka kuondoka, either mchezaji hana furaha kwenye hilo eneo, mwalimu hamtumii, players anaweza akafuata uongozi, bwana mimi nataka niondoke.
Yeah. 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 Yeah.
Mzize hajatufata kutuambia. Kwa hiyo tumpe heshima yake. Kwa very professional, hajatufata kutuambia nataka niondoke. Number 2, nini kilitokea? Baada ya performance bora ya Mzize last season, Mzize ndio alikuwa anashawishiwa na timu sasa ambao zilimuona. Ndio timu nyingi zinazozungumzwa ambao zilimuona performance ya Mzize na wakashawishika naye. Baada ya pale Mzize akaendelea kuwa very professional. Timu ikimtafuta anairudisha Yanga kwa sababu ndio taratibu zilivyo. Yeye ana mkataba wa miaka hiyo, yani huu uishe unaokuja na huo mwingine tena 26 27.
Mm.
Kwa hiyo hakuna namna anaweza akazungumza na club kuhusu kuondoka ikiwa yeye ana mkataba wa 2 years.
Yeah.
Very professional, akawa anarudisha hiyo vilabu kuja kuongea na Yanga. Baada ya kuwa anavirudisha, kama taasisi mnamuuliza sasa mchezaji, maana yake tufungue mlango wa kuzungumza kwa sababu una 2 years na nini na nini, tufungue mlango. Na ukifungua mlango lazima kuna reason, atakwambia tufungue mlango kwa sababu nimeona maslahi ya huku makubwa.
Yeah.
Tufungue mlango kwa sababu nimeona kuna nafasi mimi ya kushinda kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo tufungue mlango tupokee ofa.
Na mlifungua milango mingapi?
Miwili, shekhe, yote. Tulifungua milango yote kwa sababu tungekuwa tufunga mlango mmoja tungesikiza ofa moja tu.
Kwa nini haikufunga?
Tulifungua milango yote kwa sababu ofa tulizopokea zimetoka Afrika na nje ya bara Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo yote ambaye amekuwa interested na Mzize tulimkaribisha as long as the player ametuambia tukae chini tusikilize hizo ofa.
Na hiyo milango kwa nini haijafunga? Mnaonekana mna dimandi kubwa sana.
Yes, sasa sio demand shekhe ya Yanga.
Naam.
Hiyo milango haijafungwa kwa sababu biashara inahusisha pande tatu.
Naam.
Inahusisha klabu inayomtaka mchezaji, inahusisha klabu inayomiliki mchezaji, inahusisha na mchezaji mwenyewe.
Yeah.
Ni pande hizo. Kwa hiyo issue ya negotiation lazima ili biashara ifanyike, hii triangle ikamilike.
Nani kikwazo?
Hamna mtu kikwazo. Biashara ndio haijakubali.
Mbona meneja yake anasema ndio.
Yaani kwa mfano, ngoja nikwambie Poma. Sasa hiyo ni changamoto nyingine. Klabu kwa mfano ikasema sio nataka tununue Mzize kwa shilingi 1000.
Ndio.
Wewe ukasema Mzize namuuza kwa shilingi 2000. Haujamkwamisha, ni biashara imeshindikana. Au wewe ukasema namuuza Mzize kwa shilingi 2000. Mzize akasema hii klabu nataka kwenda hii, mshahara wangu tena shilingi 200, mimi sitaki kwenda huko.
Ndio.
Hakuna Mzize hajakwamisha dili pale. Uwezo ukasema Mzize amekwamisha biashara. Ni biashara yenyewe imeshindwa kufikia makubaliano, watu hawajaridhiana.
Naam.
Sasa basi biashara hii as we speak right now, ndio maana nasikia hizo kelele zinaendelea kwa ndio watu kama wanatapatapa hivi kwamba mtu anaweza kaongea hii leo, kesho akaibuka na mjadala huu, kesho huu, kesho huu.
Naam. Ndio.
Hii biashara bado haijafungwa.
Oh, bado ipo hai.
Mlango bado uko wazi.
Bado ipo hai.
Discussion zinaendelea. Kitakachoamuliwa ni for the interest ya club, mchezaji na kwa maslahi ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumekitanguliza mbele.
Oh, kweli kabisa.
Lakini la msingi zaidi sasa, na hili wachambuzi mnisaidie hapa. Duniani kote ndugu zanguni, hakuna klabu inapenda kumpoteza mchezaji wake mzuri.
Yeah.
Huo ni ukweli.
Duniani kote.
Definitely.
Umeelewa bwana? Ndio maana mwanzoni kwenye rekodi yangu nimekwambia tulimuuliza Mzize tufungue discussion ya wewe kuondoka.
Ndio.
Sababu ni nini? Anakupa sababu zake. Mimi na miaka miwili ndio, lakini maslahi ya huku ni makubwa. Mimi na miaka miwili ndio, lakini timu inaweza kucheza labda Club World Cup, nataka kucheza Club World Cup, mimi nataka nishinde Champions League. Umeelewa bwana? Sababu zipo nyingi. Kwa hiyo kwenye zile sababu zake, wakati milango imefunguka na sisi tunaongea naye, bana, lakini unajua una 2 years na sisi pia tuna malengo ya kuchukua Champions League.
Okay.
Si ndio bana? Unaje ukibakia unamconvince mchezaji.
No.
Kwa hiyo tupo, yani sasa hivi vitu vitaenda kwa pamoja. Siku mlango ukifungwa tutawaambia.